Yaani ulimwengu wa Kikelelwa, unaposoma Biblia katika kitabu cha Mathayo sura 24 fungu la 15, sikiliza vizuri maneno ya mwamba Yesu Kristo.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu, mpaka mtakapoona machukizo. Tutazungumzia machukizo katika nyanja zake zote. Ushoga ni machukizo mbele za Mungu, tumesema jana. Usagaji ni machukizo mbele za Mungu, tumesema jana. Ibada ambayo haielekezwi kwa Mungu ni machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo anasema utakapoanza kuona machukizo kwa jicho lako, sababu umepewa macho, bora vipofu wasioona, ila nao hawana nafuu kwa sababu wana masikio, watasimuliwa na walioona. Lakini utakapoliona chukizo limesimama, endelea,
lile lililonenwa na nabii Danieli
lililonenwa na nabii Danieli,
limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Kwamba chukizo linasimama patakatifu. Mbili, asomaye afahamu. Kwa sababu Yesu anasema hivi kwa sababu kuna ambao watasoma wasifahamu. Na mimi nakuombea wewe unaonisikiliza, unaposoma uweze kufahamu. Sasa kwa kuwa nimeelekezwa katika kitabu cha Danieli, imenilazimu sasa kutembea katika kitabu cha Danieli ili nikautafute huu nabii ulioandikwa hapo unaohusiana na chukizo la uharibifu. Lakini kabla ya hapo, Danieli nilivyoenda kumchunguza, nikakuta ameanza na kuelezea habari za Masihi Yesu Kristo. Na huyu Masihi Yesu Kristo ambaye tunahubiri habari zake anaonekana katika ramani ya neno la Mungu. Sina mashaka kabisa katika akili yangu kuwa kiini cha maandiko yote na mahubiri yote yakiwemo haya yanayoyatoa hapa, kiini chake lazima Yesu Kristo ainuliwe. Hiyo ni namba moja. Tunamhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa, na huo ndio unaopaswa kuwa ujumbe wa kila mhubiri. Tunamhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa, na huo ndio unaopaswa kuwa ujumbe wa kila mhubiri, kwa sababu hata yule mhubiri wa zamani ambaye tutasoma habari zake katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2:2 alimhubiri huyu huyu Yesu. Sasa msomaji, naomba unisomee kilichoandikwa katika kitabu cha Mhubiri. Kwa hiyo kama nitasimama hapa nisimuinue Yesu, ole wangu, na ndio maana niko hapa. Na kama nitasimama hapa nimuinue Yesu alafu mtu apuuzie, ole wake, kwa sababu neno limeletwa kwake ili aweze kulipokea. Msomaji, hebu soma
Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 2:2.
anasema, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu
Anasema huyu mhubiri anasema, nimeazimia nisijue neno lolote kutoka kwenu.
ila Yesu Kristo,
Nimeazimia nisijue neno lolote kutoka kwa watu wa Kikelelwa ila Yesu Kristo. Nani?
naye amesulubiwa.
Basi huyu aliyesulubiwa akafa, akazikwa, akafufuka, huyo ndio nimeazimu kwamba nisijue neno lingine lolote. Sitaki kujua habari ya familia yako, sitaki kujua habari ya mali zako, sitaki kujua habari ya fedha zako, sitaki kujua habari nyingine yoyote. Ninachotaka kujua nijue tu habari za Yesu msulubiwa katika maisha yako, unamuelewaje? Hicho tu ndio cha pekee ambacho kimenileta. Lakini huyu huyu mhubiri aliposema hivi, miaka 7 baadaye alirudi tena katika kitabu cha Wafilipi akasema jambo lingine. Wafilipi sura ya kwanza fungu la 18. Kumbuka ninasema ikiwa nitasimama hapa alafu Yesu asiinuliwe, mimi ni bure kabisa. Na hiyo ndio maana kwa nini namuinua Yesu? Vitabu vitakatifu vyote vinasema kwamba huyu ndiye Bwana wa kiyama, na ndio maana ninawaambia msome alama za nyakati kwamba huyu Bwana wa kiyama Isa bin Mariam yu karibu mlangoni, huyu Yesu Kristo yu karibu mlangoni.
Tuhangaike sasa kuyatengeneza maisha yetu ili tusije tukakutwa kama vile mtego unavyomnasa panya na sisi tukanaswa. La, tukutwe tukiwa tumejiandaa. Lakini hebu tujiulize swali, huyu Yesu Kristo anahubiriwaje katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza fungu la 18?
Anasema, yadhuru nini?
Anasema yadhuru nini sasa?
Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa.
Kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli. Hebu subiri kwanza, ninataka niwaambie watu wa Kikelelwa, ikiwa sauti hii unaisikia alafu moyo wako ukapata chuki, alafu ukatuchukia sisi tuliosimama hapa, haufanyi kilicho chema. Kwa maana hata huyu mhubiri wa Filipi 1:18 anasema yadhuru nini, lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi, naam, nami nitafurahi. Haleluya.
Amina.
Sasa usikubali kubeba laana ya kuwa wakala wa kuzuia neno la Mungu lisihubiriwe, wala usione neno hili kuwa ni kelele masikioni mwako, wala usituambie punguza kelele, kwa maana Isaya sura ya 58 anasema piga kelele usiache, waambie watu wangu kosa lao. Na ndio maana tunahubiri jambo hili hapa. Ninakuomba wewe unayenisikiliza usiumizwe na neno hili, kwa maana neno hili Wafilipi anasema haidhuru kitu, lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na hiyo ndio furaha yangu. Kwa hiyo nafurahi, naam, naam nitafurahi. Haleluya. Kwa hiyo usipoteze muda, usilete laana kwa watoto wako, usijiletee laana mwenyewe. Acha Yesu Kristo ahubiriwe. Haleluya.
Amen.
Hebu soma hapo Isaya sura ya 58. Isaya sura ya 58. Isaya sura ya 58 fungu la kwanza. Ndio maana tuko hapa kwa sababu agizo la nabii Isaya anasema piga kelele usiache. Hizi sio kelele. Mbona ukiletewa Diamond amekuja hapa, mziki unafunguliwa sauti zote, umenyamaza?
Anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Hebu endelea. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
uwahubiri watu wangu kosa lao,
wahubiri watu wangu kosa lao,
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Hilo ndio Mungu analotaka. Sikiliza hili neno linachosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie, hakuna chochote kinachoweza kulinganishwa na Yesu Kristo. Hakuna chochote kinachoweza kulinganishwa na Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Hivyo kila ubiri lazima kiini chake kiwe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ili kumfahamu vizuri huyu Yesu, tunapaswa kufunua kila kitu kinachohusu Yesu katika utukufu wake na katika uweza wake, ili ulimwengu umtambue Yesu. Haijalishi, anasema hata kama ni katika hila, hata kama ni katika haki, ili mradi Yesu Kristo anahubiriwa. Wafilipi 1:18.